Mtazamaji popote pale ulipo, kama tunavyoshuhudia, anayeingia hivi sasa ni mgeni rasmi na si mwingine ni mkuu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Salha Buriani, ikiwa siku ya leo ni zoezi la upandaji miti katika shule ya sekondari Ummy Mwalimu iliyopo katika kata ya Pongwe jijini Tanga. Tupate mengi mazuri mara baada ya yeye siku ya leo kuwasili, huku wadau wengine wakijitokeza wakiwemo Tanga Women Gala na baadhi ya taasisi nyingine. Nasir bin Nasir, Five Brothers Media.
Ndugu zangu, leo hii sio siku ya hotuba nyingi. Ilikuwa ni siku ya kutoa tu taarifa kila taasisi wana mchango gani katika uhifadhi wa mazingira. Na wamezungumza hapa mwakilishi kutoka ofisi ya mkoa. Tuna wajibu kulingana na mwongozo wa ofisi ya makamu wa rais kupanda miti 1,500,000 kila halmashauri. Lakini tunaposimama hapa tunazo halmashauri sita. Tuna halmashauri mbili ambazo zinafikisha kiwango na kuzidi. Lakini bado tuna halmashauri sita hazifikii lengo la 1,500,000. Mimi nawapongeza sana wadau mbalimbali ambao wametuchangia miche ya miti, wakiwemo Simba Logistics. Walipoanza upandaji wa miti hapa jiji la Tanga, nikashukuru sana. Lakini juzi nikawapigia nikawaambia sasa tunataka kurudisha miche na miti ya minazi. Kwa sababu minazi tulionayo ni ile minazi ambayo wamepanda mababu zetu. Na nashukuru wamesema katika miti ambayo watapanda wametuletea miche 10,000 za minazi. Naomba tuwapigie makofi sana. Lakini nilielekeza kila halmashauri, katika zile halmashauri miche ya minazi inastawi, kila halmashauri ipande miche 100,000. Na hii ni ndani ya miaka miwili tunataka tuwe tumeotesha miche 1,000,000 ya minazi. Na inawezekana, kwa sababu juzi tu tulikuwa tunakagua hapo Pangani, taasisi binafsi wana miche 49,000. Sasa kama mtu binafsi anaweza kuwa na miche 49,000, halmashauri hatuwezi tukajipangia tuwe na miche 6,000. Ni lazima tuende kulingana na uwezo wa kitaasisi, tuweze tukakamilisha ili zoezi. Tunapokuja baadaye tunasema na sisi tulichangia uwepo wa hii miti.
Hudumu ni utunzaji wa uasili, lakini pamoja na utafutaji na mambo mengine ambayo tunafanya imekuwa ni sehemu yetu pia. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la utunzaji wa uasili ni pamoja na katika kupanda miti, lakini pia ni sehemu ya maandiko kiimani. Katika kupanda miti kuna baraka, ni ibada mojawapo. Kwa hiyo tunashukuru kwa sehemu hii kwa kuweza kulitekeleza hili, tukiamini kwamba katika kupanda miti tunaamini miili inaishi katika sehemu mbili. Maisha yapo kwenye maisha yetu tunayoishi, lakini na katika dunia ambayo dunia inaweza kuwa salama kwa uwepo wa miti, ndio tunapoweza kuyafanya mengine yote ambayo tunayatamani. Kwa mimi niseme umekuwa ni nafasi nzuri kuwa hapa. Na iwe ni rai kwamba leo kila mtu ataondoka kuwa na mti wake, lakini kwa maana ni ibada tumeitekeleza. Mazingira yetu. Asante.
Kwa majina naitwa Azam Moyoni Mohamed, ni afisa mazingira Tanga Jiji, na leo tuko hapa katika shule ya sekondari Ummy Mwalimu katika zoezi la kupanda miti, ambapo zoezi hili limezinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga. Zoezi hili ni endelevu, ni katika kutimiza maagizo na malengo ambayo tumepewa ya kupanda miti 1,500,000 kwa kila halmashauri. Umuhimu wa miti hii ni kwa ajili ya kutunza mazingira na ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini katika kupanda miti tunahamasishana kwamba tusipande tu miti ya kivuli, bali tupande miti ambayo itakuwa na faida kwetu. Kwa hiyo tupande miti ya mbao, miti ya matunda ya aina mbalimbali, ili pamoja kwamba tunatunza mazingira, lakini pia tuweze kupata faida za miti hiyo.
Okay, moja ya wadau wameweza kushiriki. Unahisi nini ambacho kimepelekea baadhi ya taasisi mbalimbali zimeweza kushirikishwa katika zoezi hili la siku ya leo?
Taasisi mbalimbali zimeweza kushiriki katika zoezi hili pamoja na wadau wakiwemo Tanga Women Gala, Sema na Tanga, Targets, TFS kama wadau muhimu, taasisi ambayo inahusiana na mambo ya misitu, lakini na Baraza la Mazingira la Taifa NEMC na wadau wengine mbalimbali. Na kwa nini wadau wameshiriki? Kwa sababu zoezi utunzaji wa mazingira ni jukumu la kila mmoja wetu. Mtu mmoja au halmashauri peke yake hawawezi kutimiza malengo haya. Kwa hiyo wadau wakishirikiana kwa pamoja, mazingira yatakuwa safi na salama kwetu sote, kwa sababu ni mazingira yetu, kwa kila mmoja ana wajibu ya kuyatunza ili yaweze kututunza.
Kama afisa mazingira, neno lako kwa wale ambao ni waharibifu wa miti unawaambiaje?
Niwaambie tu majanga ya mabadiliko ya tabia nchi yapo na wanayashuhudia. Kwa hivyo wasiwe sehemu ya kuharibu mazingira, kwani wazazi wetu, mababu zetu waliyatunza, ndio maana tumeweza kufaidika nayo sisi. Kwa hiyo na sisi tuwe sehemu ya kutunza mazingira kwa ajili yetu, lakini pia kwa vizazi vijavyo.
Kama kawaida yetu sisi kufika hapa shule ya Mheshimiwa Mbunge Ummy Ally Mwalimu sio mara ya kwanza. Mwaka jana tulishafanya zoezi hapa la kupanda miti na leo tumefika tena kumwakilisha yeye kwa niaba yetu sisi kwa sababu naye hayupo, lakini tumeshiriki zoezi hili kwa ukubwa kama Wanatanga. Tukiwepo sisi basi wamekuwepo Wanatanga wote kwa niaba yao, lakini tukiwepo sisi pia dhahiri kwamba ameonekana Mheshimiwa Mbunge kwa sababu ya mapenzi yetu, ukaribu wetu, ujamaa wetu, lakini pia na udugu wetu, lakini pia kama kiongozi wetu popote lazima tumsemee kwenye jambo letu la watu wa Tanga, Tanga jiji, basi lazima na sisi kauli zetu zitambe kwake. Na leo kauli hizi zinatamba katika shule yake ambapo mkuu wa mkoa ametimiza lengo na jambo la kiungwana, jambo la kustaarabu, akasema zote lakini iwe ya Ummy Ally Mwalimu. Haya ni mapenzi makubwa kwa mheshimiwa mbunge wetu, lakini tunampa tano kwa sababu haya yote leo tunatamka Ummy Ally Mwalimu. Angeweza akasema apeleke kwao Mchukuuni, angeweza akasema apeleke kwao Maere, lakini akasema waende kule wana wa Maweni nao wakabatike ili jina hili litukuke. Na hizi ndio sifa ya mheshimiwa mbunge Ummy Ally Mwalimu.
Tuko nao wadau ambao wameweza kushiriki siku ya leo zoezi la upandaji miti katika shule ya sekondari Ummy Mwalimu Pongwe. Wanazungumziaje moja kati ya fursa nzuri? Karibu sana mamangu kipenzi.
Kwa majina naitwa Sada Keunda, ni mwenyekiti wa kikundi cha Fikra Chanya Women Group kinachopatikana mtaa wa Kasera. Ama kwa hakika siku ya leo tumekuwa na furaha kubwa sana kwa kushirikiana na mkuu wetu wa mkoa katika swala zima la upandaji miti katika harakati za kutunza mazingira. Kwa hiyo sisi kama kikundi cha Fikra Chanya ambao tunapatikana Kasera, mpaka sasa tumeshapanda miti 500 katika mtaa wetu katika maeneo tofauti. Tumepanda miti 150 katika shule shikizi iliyopo mtaa wa Kasera, lakini tumepanda miti 150 katika shule ya msingi Kasera, lakini tumepanda miti 200 katika makaburi yaliyopo katika mtaa wa Kasera. Na hivi karibuni tunatarajia kupanda miti ya matunda katika shule ya sekondari ya Maweni. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi kwa ujumla wajitokeze katika harakati za kutunza mazingira, kwa sababu dunia tunayoishi sasa tunaishi katika mazingira, na mazingira ndio uhai, mazingira ndio kila kitu. Sisi kama Fikra Chanya tunatembea na kauli mbiu yetu isemayo dunia yangu mti wangu, nishati safi mpango mzima. Sasa ukisikiliza kauli mbiu yetu hiyo ambayo inasema dunia yangu mti wangu, maana maisha bila mti hakuna nini? Hakuna uhai. Bila mti hakuna nini? Uhai. Lakini vile vile tunaposema nishati safi mpango mzima, manake tunahamasisha matumizi ya nishati safi. Tuachane na matumizi ya nishati chafu kama vile kuni na mkaa zimeshapitwa na wakati, lakini vile vile nishati chafu zinasababisha uharibifu wa mazingira kama ukataji wa miti. Lakini sambamba na hilo, kikundi hiki cha Fikra Chanya kinajishughulisha pia katika usafi, swala zima la usafi wa mazingira. Siku ya wanawake duniani, kikundi cha Fikra Chanya kilijitolea kufanya usafi wa mazingira katika shule ya msingi Kasera kwa kushirikiana na walimu na wanafunzi, kwa sababu swala la mazingira ni swala mtambuka. Tunaposema swala la uharibifu wa mazingira, ni lazima pia tuzingatie usafi wa mazingira, tuzingatie namna ya kutunza taka zetu, tuzingatie namna ya kuhifadhi taka. Kwa hiyo mimi nahamasisha wananchi wote wa kata ya Maweni, wananchi wote wa jiji la Tanga, wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla, tuungane na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala zima la utunzaji wa mazingira kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.